Mzee, nilikuwa na jambo moja nataka unisaidie.
Na kama lengo mzee wangu.
Mzee, nilikuwa nataka nikutume ushenga kama hutojali.
Wapi na kwa nani?
Kuna mzee mmoja anamuita Mzee Jaribu. Pale kuna binti yake nimemwona.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikutume ushenga nimchumbie yule binti.
Hapana shida. Kama mshakutana, mshakubaliana, tatizo kunituma kwako tu wakati wote ule, mimi niko tayari.
Yaani mzee mimi nakusikiza tu muda wako. Mimi kusema leo, kesho. Mimi mambo yangu yote yako safi. Ni wewe tu ndiye.
Kwa hiyo mshajipanga kila kitu kwa fresh.
Mimi mzee niko fresh.
Basi kwa wewe haya haina tatizo. Mimi niko tayari.
Basi mzee, haina shida mzee.
Haina shida.
Mimi nakutakia kazi njema baba.
Pamoja.
Mzee.
Sawa.
Umenikumbuka bwana.
Ndio nakumbuka kwa bwana. Wewe kumbuka sana shida maiti zinakumbukwa. Mimi ndio kwa hai bwana.
Basi kamata huko. Kamata huko.
Bwana.
Karibu.
Makuti bwana. Allahu akbar. Ndio kaifa bwana.
Ndio hivyo bwana mzee mwenzangu. Karibu.
Mbona kimya hapa kwa watu familia?
Si unajua tena kwenye mihangaiko tena.
Sasa bwana, tupoteze muda bwana. Bado mimi nimekuja kuleta taarifa la posa la mwana hawa. Je, ameshaposwa ama bado?
Mzee mwenzangu bwana, mimi cha kufanya mzee Nyanza, mimi hapa nakukaribisha kwa mikono miwili.
Ndio.
Mimi sijapata taarifa zozote zinazohusiana na binti yako. Na kuhusiana na habari za barua sijapata taarifa yoyote wala sina taarifa yoyote. Na kwa kuwa ushaleta kuwa ni jambo la heri, mimi nakukaribisha kwa mikono miwili.
Kwa hiyo bado hajaposwa.
Hajaposwa kabisa. Na kuhusiana na habari za barua sijapata taarifa yoyote wala sina taarifa yoyote. Na kwa kuwa ushaleta kuwa ni jambo la heri, mimi nakukaribisha kwa mikono miwili.
Haina shida bwana.
Haina shida.
Haya bwana, mimi nakuacha bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Haya bwana.
Karibu sana.
Asante sana bwana.
Wewe tusindikize mzee mwenzangu.
Haya bwana. Ila atakayetokea kidogo ni jirani hapo kuna kijana wangu hapo.
Sio mbali, nitafika hapo tu nitarudi.
Basi haina shida.
Karibuni wanangu. Tena niliwamisi. Asante.
Asante.
Hodi hodi.
Mzee huyo.
Karibu baba.
Karibu bwana.
Aha.
Karibu, karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum baba. Karibu.
Kiwango kalete basi jamvi jingine hapo.
Shikamoo.
Mwanangu. Leta jambo.
Hapa panatosha bwana hapa.
Panatosha?
Panatosha bwana.
Basi kwa wewe hapo, mimi nitakaa hapa tu.
Nafasi yote hii bwana. Haya bwana. Katoka siku zile.
Karibu. Mimi salama kabisa.
Vipi kwema hapa?
Hapa kwema, heri kabisa.
Ndugu wote mjambo?
Hatujambo.
Jambo.
Salama.
Salama.
Bwana, bila kupoteza muda nimekuja kwa ile ahadi tuliokiana siku zilizopita zile mbili tatu kuhusu masuala kijana yetu kuhusu masuala ya posa ile. Kwa bwana leo ndio nimeleta ile barua bwana. Hii hapa.
Ama kweli. Hii sasa hapa sasa ndio nimeamini.
Tunaendelea kwa zaidi zaidi hapa.
Yaani kwa hatua hii tu mke wangu.
Niambie mama.
Mimi bwana na wewe nakukabidhi waoneshe mabinti zetu hawapo na wako kwamba mzigo wenyewe ndio huu hapa kabla hata sijaufungua.
Mwanangu.
Basi hapo tena hapo bado kwenu tu.
Na wenyewe wanasema Sisi hatuna tatizo. Yaani hili tutafanya vile mnavyotaka nyie.
Basi haina shida. Haya, na mimi haina shida. Mimi bana acha niende ili nikafanye kile na mambo mengine.
Haya bwana, karibu sana.
Ndio utanitaka basi
Haina tatizo.
utanipata. Sawa?
Haina tatizo. Sawa. Mke wangu, kwa basi
Ndio. Mimi
Karibu baba.
nimtoe.
napita.
Kwa basi nimtoe.
Haya.
Haya.
Karibu tena baba.
Haya sawa.
Viatu vingine nimeviacha huko.
Bwana wewe pumzika tu bwana.
Ngoja nikusindikize hata miguu miwili mitatu hapo.
Basi bwana wewe pumzika tu.
Karibuni wanangu. Asante. Masa mwanangu. Mbona kama uko sawa?
Kweli mama, siko sawa na wala sijisikii vizuri. Ni mwanaume ambaye Robert mimi siko tayari kuolewa naye. Siko tayari kabisa kuolewa naye mama. Kiukweli mama, sitaweza kuwa na furaha kwa sababu mama, mimi nishakuwa na mtu wangu ninayempenda na ninayemridhia.
Masa.
Mama,
Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Wageni wamekuja hapa hata kuwasherehekea. Kweli mwanangu, usifanye hivyo mama.
kiukweli mama, sitaweza kuwa na furaha kwa sababu mama, mimi nishakuwa na mtu wangu ninayempenda na ninayemridhia, sio huyo mama. Mimi silizii kuolewa na huyo kijana, ila niliitika tu mama ili niwaridhishe.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Sawa mama.
Mama, fanya tu unavyoona, wakati unavyoona mimi siko tayari.
Basi sawa. Sawa.
Nashukuru mama kama umenielewa.
Kuita hapa tujadili kuhusu ndoa yako. Utaniaibisha wewe mama yako.
Mama, ndoa tena? Ndoa ipi mamangu unayozungumzia wewe? Mama, toka ile juzi tulishaongea tulishamaliza.
Utaniaibisha wewe mama yako. Eh? Jaribu kuweza kunistiri mimi mama yako. Jambo limeshafika uwanjani. Jaribu kunielewa Masa.
Mimi yule mtu sijamridhia.
Jambo limeshafika uwanjani. Jaribu kunielewa Masa. Mwanangu, nimekuweka tumboni miezi 9. Hivi leo kweli nikakutumbukiza kwenye shimo la moto kweli mwanangu?
Mama, toka ile juzi tulishaongea tulishamaliza. Mama, nikaisha kwambia kama mimi na mtu wangu ninayempenda.
Usifikirie kwamba mimi maumivu unayopitia siyaoni, hapana mwanangu. Lakini jaribu tu kulifanya hilo mwanangu. Sio kwamba sikupendi mama yangu. Nakupenda sana tu mwanangu.
Nitakubali kwa sababu umesema, ila sio kwa mapenzi yangu.